And it can help to save your nation, people, save their lives. So my recommendation to the leaders to go to Israel, and I think to support people, just people. I'm not speaking about any institutions, just to support people who've been under terroristic attacks, people who are dying now. It's very important. Unity is more important than to be alone. It's more strong. It's very important. That's what can I say about it. Sometimes we are thinking how to prevail or how to stop the war, how to manage something, dialogue with Iran or Russia, and etc. Sometimes we are thinking. I think we have to think oppositely. We have not to give possibility.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewatolea wito washirika wake wa jumuiya ya kujihami ya NATO kuongeza kasi ya usambazaji silaha kuelekea kipindi cha majira ya baridi, wakati alipofanya ziara yake ya kwanza katika makao makuu ya muungano huo mjini Brussels tangu kuanza kwa vita nchini mwake. Taarifa zaidi inatoka kwake Sylvia Mwehozi.
Zelensky ametoa wito wa kupatiwa mifumo zaidi ya ulinzi wa anga, makombora ya masafa marefu na silaha nyinginezo katikati mwa shambulio la kundi la wanamgambo la Hamas dhidi ya Israel, akihofia kwamba linaweza kudhoofisha juhudi za mshirika wake mkuu ambaye ni Marekani za kuipatia silaha Ukraine. Akizungumza na vyombo vya habari sambamba na katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Jens Stoltenberg kabla ya kukutana na mawaziri wa ulinzi wa NATO, Rais Zelensky alisema mkazo mkubwa kwa hivi sasa ni namna nchi hiyo itakavyoweza kuhimili mashambulizi ya Urusi katika msimu ujao wa baridi.
Very important that there are priorities.
Ni muhimu sana kuwe na vipaumbele, mifumo ya ulinzi wa anga.
Air defense systems, things, and we need them in very concrete and very concrete geographic points on our lands to save energy network, to save people, to save grain for transit grain, to save these routes for Africa, Asia, for the world.
Haya siyo maneno ya msingi tu. Haya ni mambo madhubuti sana na tunayahitaji katika maeneo madhubuti ya kijiografia kwenye ardhi yetu. Kuokoa mtandao wa nishati, kuokoa watu, kuokoa nafaka, kuokoa njia hizi za Afrika, Asia na ulimwengu.
Mawaziri wa ulinzi wa NATO wanakutana mjini Brussels kulijadili suala la usambazaji wa silaha, huku mkazo mkubwa ukiwa ni namna ya kuisaidia Kiev kuendeleza mashambulizi na kuipatia mifumo ya ulinzi wa anga ili iweze kujilinda na mashambulizi yanayotarajiwa ya majira ya baridi kutoka kwa Urusi. Zelensky ameelezea wasiwasi kwamba mzozo uliozuka huko Israel unaweza kuathiri vita vinavyoendelea nchini mwake kwa washirika kuelekeza nguvu katika mzozo wa Israel. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesisitiza dhamira ya muungano huo kuendelea kuisaidia Ukraine. Mawaziri wa NATO pia watajadili athari ya vita vya Moscow kwa muungano huo, ikiwa ni pamoja na kuimarisha tena uwezo wa ulinzi katika nchi za NATO zilizo karibu na Urusi au mshirika wake Belarus. Ajenda nyingine ni ushiriki wa NATO katika mzozo wa Kosovo, ambapo uwepo wa wanajeshi wake umeongezeka hivi karibuni baada ya mvutano kati ya Kosovo na Serbia na Iraq. Wakati mkutano huo ukifanyika Brussels, Urusi imeusogelea uwanja wa mapambano kwenye mji wa Avdiivka mashariki mwa Ukraine, huku Kiev ikionya kwamba Moscow inazidisha mashambulizi katika juhudi za kuuzingira mji huo kikamilifu. Maafisa katika mji huo wamelieleza shirika la habari la AFP kwamba Moscow imefanya shambulizi la anga na wanafyatua risasi bila kukoma. Avdiivka ni mji wa kiviwanda ambao kabla ya vita ulikuwa na takriban wakazi 31,000 na sasa waliobaki wanakadiriwa kuwa raia 2,000. Mji huo ni muhimu na wa kimkakati kwa Kiev ulioko kaskazini mwa mji wa Donetsk unaodhibitiwa na Moscow, ambao ulikamatwa na vikosi vya wanaotaka kujitenga mnamo mwaka 2014.